Uzinduzi ambao unaleta miundombinu ambayo itatumika kwa maana ya shughuli za usafirishaji hasa wa mizigo, lakini na usafiri wa abiria mmoja mmoja. Kwa hiyo kiuchumi, safari yeyote, chochote kinachorahisisha safari ya watu kutoka kituo kimoja kwenda kituo kingine, au mizigo kutoka kituo kimoja kwenda kingine, au bidhaa kutoka sehemu moja kwenda nyingine kwa haraka zaidi, kina manufaa katika mzunguko wa fedha na mabadiliko ya maisha kwa wale wote watakaokuwa wanatumia miundombinu hiyo. Kwa hiyo kwa ujumla hicho ambacho ndicho ambacho tunakitegemea kwa miundombinu wowote ambao unazinduliwa bila kuangalia ni reli au ni ndege au ni barabara.
Tunakumbuka wakati rais akizindua alizungumza sana mara kwa mara juu ya fursa ambazo zitazalishwa katika ama zitazalishwa kupitia reli hii ya kisasa ya SGR. Pasina shaka tungepata kufahamu tu ni fursa zipi ambazo ninyi kama wachumi, watu wa biashara mmetazama Watanzania wanaweza kuzichangamkia zaidi kupitia usafirishaji huu mpya wa kisasa zaidi.
Kwa kweli hakuna fursa mpya, kimsingi hakuna fursa mpya. Kinachotakiwa sasa hivi ni watu kusafirisha kile walichonacho kwa haraka zaidi. Kama ulikuwa unatumia treni inayochukua muda mrefu zaidi ile ya zamani ambayo na yenyewe ilikuwa inasuasua, sasa hivi utatumia treni ambayo inaenda kwa kasi zaidi. Kama ulikuwa unatumia mabasi unaenda Dar es Salaam kutafuta mzigo, labda unaenda kuuza Dodoma, unauza Morogoro, sasa hivi unaenda kwa kasi zaidi. Lakini kama ulikuwa una vifaa vyako vya usafiri, labda una malori au una mabasi, lakini sasa hivi unapaswa uelewe kwamba mzigo kwenye mabasi, pengine badala ya wewe kutoa lori lako dogo kutoka Mwanza au kutoka Bukoba kuelekea Dar es Salaam, sasa hivi utachukulia mzigo labda Dodoma au Morogoro. Kwa hiyo hakuna fursa mpya za kusema kwamba sasa tumeletewa kitu kipya sana kwa maana ya mwananchi mmoja mmoja au wafanyabiashara mmoja mmoja. Tunapaswa tutumie kile tulichonacho kunufaika na muundombinu ambao umeshaletwa. Lakini jambo jingine ambalo tunapaswa tulione, ambalo tunaweza tukasema sasa hili ni jipya, ni katika upande wa kwamba tumeletewa vitu karibu. Yaani tumeletewa vitu karibu, kama ni mizigo imekuja karibu. Sasa tutumie fursa zipi? Ni pale ambapo pengine tukiongelea vijana na watu wote wanaoweza kufanya biashara, ni kwamba mizigo italetwa karibu. Sisi ni kuamua tuchangamkie kipi, tuchangamkie kipi ili tuweze kunufaika na hicho ambacho tulikuwa tunakisubiri kwa muda mrefu. Mfano mzigo kutoka Dar es Salaam unakuja kwa basi, unakuja kwa malori, sasa hivi utaupata kwenye stesheni zetu kwa karibu. Kwa mimi nadhani hicho ndio ambacho watu wanaweza wakakitumia kwa sasa hivi, ule uharaka zaidi wa kupata kile ambacho ulikuwa unakitafuta zamani. Lakini baada ya hapo, kwa kuwa vitakuwa vinapatikana haraka, sasa watu warudi. Kama wewe ulikuwa umewekeza kwenye mashamba, unalima, lima zaidi, kwa sababu mizigo itasafiri kwa kasi zaidi. Kama wewe ulikuwa unauza mboga mboga au unauza kama mamachinga hawa, unaweza ukauza hivi vitu kwenye vituo vikubwa ambavyo tunaviongelea vya treni. Vituo vikubwa vya treni ni mkusanyiko mkubwa sana wa watu. Kwa hiyo huko pia tunapaswa wale ambao walikuwa wana changamoto ya soko na nini, vituo vya treni sasa hivi vitakuwa na watu wengi zaidi ambao wanaweza wakawa ni soko. Lakini wale wanaotumia vyombo vya usafiri kama bajaji, bodaboda, watu wa taksi pia wajielekeze kwenye vituo vya treni, kwa sababu ndiko kwenye watu wengi na lazima watu wale wasafiri. Lakini wale wengine wanaouza chakula, wanaouza vitu mbalimbali, huduma za hapa na pale kwa wasafiri, wanapaswa wajielekeze kwenye vituo vyote hivi ambavyo vinajadiliwa vya treni. Kwa ni fursa nyingi, kama nilivyosema, hakuna kipya sana, lakini cha muhimu zaidi ni kwamba watu watakusanyika, vitu vitaenda kwa kasi zaidi, lakini ni wakati sasa wa watu kujikusanya na kuweza kubadilisha muundo wao wa biashara wa kila siku uendane na ujio wa treni ambazo tunaziona sasa hivi.
Lakini tunatizama pia baadhi ya wafanyabiashara hasa wa mabasi haya na malori, pasi na shaka wameibuka wakisema kwamba treni hii imekuja kuziba fursa zao za ajira ama namna ya usafirishaji, wakidai kwamba basi mamlaka ambayo inafanya shughuli nzima ya kupanga bei basi iangalie swala hili na kuweka katika hali ya usawa ili abiria awe na uchaguzi, apande basi ama apande treni. Hili kama wachambuzi au mimi kama wachumi mnalitizama vipi, lifanyike vipi hili?
Kwanza ni lazima waelewe mabadiliko yoyote yanapokuja yataathiri upande mmoja na upande mwingine. Kwa hiyo huwezi kuwa na mabadiliko yasiyokuwa na athari, na athari hizi kwa namna moja au nyingine ni ushindani tu. Kwa hiyo mimi sio muumini sana wa mamlaka kupanga bei. Mimi sio muumini wa kwa nini mamlaka zipange bei? Kwa nini tupangiwe bei? Kwa hiyo haya mambo ya kupanga bei ndio yanayoleta bei za juu na yanayoleta bei ambazo zinaumiza watu. Kwa hiyo kama treni zimekuja, mabasi yapo, malori yapo, sasa bei zenyewe ndio ziamue mtu aende wapi. Soko liamue mtu aende wapi. Kwa hiyo kama wewe unaweka bei za juu ambazo zinaumiza watu, watu wataenda kwenye zile bei ambazo ziko chini. Kwa hiyo mimi nadhani tuende kwenye ushindani. Kwa kuwa treni, tunaongelea treni hapa kwa kuwa ni mali ya serikali, yenyewe ni lazima iangaliwe kwa jicho jingine, kwa sababu sidhani kama tumeleta mradi kwa ajili ya kutumia kodi za wananchi kuendesha mradi. Mradi unapaswa ujiendeshe. Kwa serikali na yenyewe inapaswa itafakari zaidi kuhusu huu mradi. Kwa mradi huu usipojiendesha wenyewe utakufa njiani tu. Tumekuwa na miradi mingi ambayo tunaiona inasuasua. Kwa mradi huu unapaswa ujiendeshe wenyewe, uweze kuweka nauli zao, waweke bei za mizigo ambayo itasaidia wao kujiendesha, kulipa wafanyakazi, kulipa gharama zote za uendeshaji na ukarabati. Kwa hiyo wakipewa hilo jukumu la kujiendesha, lazima nauli zitakaa sawa. Lakini wakiendelea tu kutegemea kwamba tutalipa kodi sisi, kodi zetu za wananchi ndio zimlipe mkurugenzi mkuu wa TRS, tulipe wafanyakazi wote, tulipe matengenezo, obviously lazima wafanyabiashara wanachokiongea kitakuwa sahihi, kwa sababu kama sisi tunalipa kodi kwenda kulipa wafanyakazi wa shirika la reli, maana yake watapanga bei ambazo ziko chini, ambazo zitaumiza wafanyabiashara wa malori na wafanyabiashara wa mabasi. Kwa hiyo ni lazima hizi soko ndio liamue, na sisi tusilipe kodi zetu kwenda kulipa wafanyakazi wa shirika la reli ambalo linapaswa kuendeshwa kibiashara. Lakini jambo jingine watu wanapaswa kulielewa ni kwamba treni itapita maeneo sio yote. Treni itapita kwenye njia kuu. Mheshimiwa Rais aliongelea hili. Itapita kwenye njia kuu ambao mtandao tunaufahamu wa treni. Kwa watu wa malori wanapaswa wahakikishe kwamba kwenye vituo vikubwa kama nilivyoongelea awali, hiyo mizigo ikishuka pale, watu wa malori ndio wanapaswa waisambaze kwenye mikoa mingine ambayo haitakuwa na treni, waisambaze kwenye maeneo mengine ya vijiji ya wilaya ambayo hayatakuwa na treni. Kwa malori yaelekee huko na mabasi vile vile. Sio lazima utoke Dar es Salaam mpaka Bukoba. Kwa hiyo kama huwezi kutoka Dar es Salaam mpaka Bukoba, basi badilisha ruti zako ziweze kwenda kwenye maeneo ambayo wananchi wengine hawawezi kufika. Lakini jambo jingine la pili ni kwamba kama wewe unataka kusafiri kutoka Mwanza kwa basi mpaka Dar es Salaam, au unataka mabasi yako yatoke Bukoba mpaka Dar es Salaam au Mwanza mpaka Dar es Salaam, basi wewe tengeneza huduma za tofauti ambazo hazitapatikana kwenye treni, ili sisi tupande basi tukijua kwamba kwenye basi bwana kuna mambo mazuri kuliko kwenye treni. Kwa hiyo ibaki kwenye ushindani tu. Kwa namna yoyote ile treni haiwezi kuondoa abiria wote, haiwezekani. Ndege zilikuja hapa, ndege hazikumaliza abiria. Matajiri wanasafiri kwenye mabasi, kuna mabasi ya VIP siku hizi. Kwa hiyo badala ya kwenda kwenye ndege ambayo inaweza ikawa cancelled any time, mtu anatumia basi tu, mabasi yanasafiri usiku kucha. Badala ya mimi kusubiri treni ambayo itaondoka kesho, kwa nini nisiondoke usiku nikafika kesho asubuhi? Kwa ni lazima wafanyabiashara wabadilishe muundo wa biashara zao ili wateja wachague waende wapi. Treni haiwezi kumaliza wateja wote. Sio kila mtu yuko comfortable na treni, sio kila mtu yuko comfortable na basi, sio kila mtu yuko comfortable na ndege. Kwa hiyo lazima wateja watachagua kulingana na huduma zitakazokuwa zinakuja pale. Ushindani na ubunifu kwenye kila hatua, kwenye kila muundo wa usafiri au mfumo wa usafiri ndio utakaopata wateja wengi.
Na asante sana. Lakini pia wakati ukizungumza hapa Dokta, umesema serikali inapaswa itafakari zaidi namna ya kujiendesha na sio kutegemea kodi za wananchi ama sisi ama ile nauli ambayo itakuwa imewekwa. Wewe binafsi unaona ni kipi hasa ambacho inaweza kufanya kama ubunifu ama zaidi kujitengenezea hii miradi na kujiendesha yenyewe?
Kwa kweli nimemsikiliza msajili wa hazina. Msajili wa hazina ameliongelea hili sio mara moja. Ameongelea kuhusu mashirika ya serikali, mashirika ya umma ameliongelea, na yeye alishasema kwamba mashirika haya ya umma yajiendeshe. Kwa hiyo na sasa hivi kuna mpango wa kuyaunganisha mashirika kama 16 yaunganishwe kwa sababu ya ufanisi. Kwa mimi nadhani serikali inapaswa kwa kauli hiyo hiyo ya msajili, ni muhimu iendelee sasa hivi kwamba shirika ambalo haliwezi kujiendelesha lijifunge tu, lifutwe, liondoke. Ni la nini kama haliwezi kujiendesha? Kwa nini serikali itumie kodi za wananchi kuendesha shirika? Kwa mashirika yajiendeshe. Na kwa namna hiyo basi, hii shirika la reli lipewe jukumu la kujiendesha, na katika kujiendesha lipange bei ambazo za mizigo pamoja na nauli ambazo zitaliwezesha shirika kujiendesha. Kwa likipewa hilo jukumu la kujiendesha, ni lazima wafanyabiashara hawawezi kulalamika, kwa sababu na shirika lenyewe litakuja na nauli ambazo lazima zitakuwa karibu na hizi ambazo zinaendelea na mabasi na miundo mingine, kwa sababu lazima litalipa wafanyakazi, lazima litalipa mambo ya ukarabati, litalipa na vitu vingine. Kwa hiyo lazima nini, nauli zao na bei zao za mizigo zitakuwa karibu na hizi zinazoendelea kwenye soko. Kwa hiyo soko litaamua. Lakini tukiendelea tu sisi tunalipa kodi hapa, wafanyabiashara wa malori wanalipa kodi au wa mabasi wanalipa kodi kwenda kulipa mtumishi wa shirika la reli, hiyo haiwezi kuwa ushindani ambao unatakiwa kwenye dunia ya karne hii. Itakuwa ni kupoteza pesa za walipa kodi tu. Kwa hiyo lazima shirika lijiendeshe, na katika kujiendesha lazima bei zake za mizigo na nauli haziwezi kutofautiana sana za wafanyabiashara ambao wanaendesha biashara zao sasa hivi. Kwa hiyo tuondokane na mfumo wa kulipa kodi, kulipa wafanyakazi kwa kutumia kodi za wananchi. Shirika lolote linaloanzishwa na serikali liweze kujiendesha, sio kujiendesha tu, liweze kutoa pesa nyingi kwenda serikalini. Serikali ianze kuanzisha mashirika ambayo kimsingi yanazalisha pesa kuliko mashirika ambayo ni ya kutumbukiza pesa chini. Kwa hiyo shirika hilo liweze kwanza kujiendesha, na pili litoe pesa zinazopatikana za ziada kuendesha serikali ya jamhuri, kwa maana ya serikali iweze kutoa huduma za jamii, serikali iweze kujiendesha yenyewe, lakini serikali pia iweze kufanya shughuli zingine za kimaendeleo. Kwa tuwe na mashirika ambayo yanajiendesha, lakini mashirika yanayotengeneza pesa, sio mashirika yanayotumia pesa tu. Haya yanayotumia pesa ndio wafanyabiashara wanalalamikia, kwa sababu yataweka nauli za chini, yataweka bei za mizigo za chini ambazo zitaumiza wafanyabiashara wale wale ambao tunawategemea walipe kodi tuendeshe serikali.
Ni kushukuru sana Dokta kwa muda wako.
Na mimi nikutakie kila la heri.